Kabla hujaondoka mwanangu kwenda huko dukani, nina maongezi na wewe. Tunaweza kupata muda kidogo tukaweza kuzungumza. Ndiyo mamangu, kwa nini tusizungumze jamani? Mimi na wewe tukose muda wa kuzungumza? Una shida gani mamangu? Nini kinachokutia ukakasi? Mage, tafadhali sana. Najua wewe hupendi kusikia ushauri kutoka kwa mtu yoyote, lakini mimi ni mama yako na kujali. Wanaweza kuwa wamekaa ndugu zako wakazungumza na wewe, lakini usiwasikilize. Sisi sote ni familia moja. Sitofurahia mtoto wangu yoyote akaja akaingia katika matatizo. Mage, lolote unalofanya na huyo baba mtu mzima, ninakuomba uweze kuliacha mara moja. Ha, jamani, kesi imefika kwa Pilato. Nafanya na baba mtu mzima tena mama? Baba mtu mzima mi nafanya naye vitu gani? Huyo baba mtu mzima kanunua chipsi tu na vimishikaki, ndo tena mimi kufanya mambo na baba mtu mzima? Nawezaje mama? Mbona nitapata tetemeko la mawingu? Mbona radi yenyewe itanipiga tako moja liweze kuchanika? Yaani mama, naanzia wapi? We nani kakwambia au maneno umeyasikia wapi? Maanake unaniacha kizungumkuti, unaniacha nimechanganyikiwa. Mwanangu, usifanye masiara. Huku mjini ni tofauti na kule kijijini. Kule kijijini unaweza kula vitu vya mtu na kisha ukaondoka na asikufanye chochote, lakini sio huku mjini, na sisi ni wageni hapa mjini. Achana na huyo baba ambaye anakununulia vitu. Wewe jiulize, anakununulia kama nani? Ni kitu gani ambacho umempatia ama umemfurahisha na kitu gani mpaka akakununulia hicho chakula? Naona kesi ishakuwa ndefu. Mamangu, acha nikwambie, huyo baba mimi nitaka tu nimkomeshe kiranga komwa kimtoke, lakini kwa sababu kila mtu analipiga vita hilo, mama, mimi nimeamua kuachana nalo, na huyo baba tayari nishampaka vya kwake, akaenda na safari yake, akakanyaga na viatu vyake kama sendeo, akaenda anakoendaga. Kwa hiyo ondoa shaka mama yangu, usiwe na shida yoyote. Mi mjini hapa hakuna mahali popote nitakapopelekwa kufungwa wala kulagaiwa. Nashukuru sana mwanangu kama umefanya hivyo. Kwa kweli nilikuwa na wasiwasi na sitaki kitu chochote kibaya kiweze kukukuta. Nitaumia sana. Kumbuka mimi nawapenda sana. Nimeteseka na nyinyi mkiwa wadogo. Sitaki mweze kusababisha vitu ambavyo vitawadhuru mkiwa watu wazima.
Sijakuuliza jamani hata jina lako. Mimi naitwa Mirabel. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mira. Nafurahi kuweza kukufahamu. Kwa kweli hata mimi sikufanikiwa kuweza kukuuliza jina lako, lakini nimefurahi kuweza kuketi nawe kwa sababu tulimjibu maswali mwalimu mpaka kashangaa, hivi vichwa kweli ndio kwanza vimeanza ama tayari vilikuwa vinajua hicho ambacho vinajibu.
Kiukweli, nimefurahia sana ulivyokuwa unajibu maswali. Na unaonekana unajiamini na kile ambacho unachokijibu. Mipango yako ni ipi? Unajua mimi nasoma ili baadaye nije niwe daktari. Nataka nije niwe daktari mkubwa kabisa ambaye nitatibu magonjwa makubwa yatakayonipatia pesa nyingi. Unajua watu wanaumwa eh?
Ni kweli, lakini unasubiria mpaka watu waumwe ndipo uweze kupata pesa, pesa za magonjwa eh? Tuachane na hilo. Mimi lengo langu ni kuja kuwa wakili. Kwa kweli nitakapokuwa wakili nitakuwa nimekamilisha ndoto zangu zote. Nilitamani sana nafasi hiyo na naamini nafasi hiyo nitaipata. Ongera, najua udaktari ni safari ndefu kama ilivyo kwa akili, lakini sote naamini ipo siku tutafikia malengo yetu. Wazazi wako wako wapi?
Mimi naishi na mama yangu. Baba yangu yuko nje ya nchi. Na hapa shuleni huwa mama yangu ndiye anayenileta. Baba yangu huwa anarudigi nyumbani baada ya miezi 6. Kwa hiyo kwa mwaka huwa anarudi mara 2. Nafurahia sana baba yangu iwapo akiwa anakuja nyumbani. Huwa anatuletea zawadi nyingi nzuri na za gharama za kupendeza. Na wewe unaishi na nani?
Ongera sana, unaonekana umetoka maisha bora. Ongera. Nimeona pia gari iliyokuleta ni gari nzuri, inaonekana ni ya gharama. Mimi naishi na dada yangu hapa mjini, sio dada yangu, dada zangu pamoja na mama yangu. Hao ndio familia yangu. Kwa upande wa baba yangu sikufanikiwa kumwona. Pindi tu mamangu alipobeba ujauzito wangu, baba yangu alifariki na kutuacha. Mama yangu amekuwa akitulea sisi peke yake.
Pole sana, lakini lengo langu halikuwa kukukumbusha huko huko ambapo tayari kumeshapita. Naomba unisamehe sana. Tunaweza kwenda kafeteria tukapate kwenda kula chochote kitu?
Hapana. Nitatoa wapi pesa yote ya kwenda kununua chakula kafeteria? Mimi nimekuja na miogo yangu. Nitakula miogo. Na wewe kama utaweza kula miogo, naweza kukugaia.
Hapana. Sijazoea kula miogo. Kwanza miogo si mizizi? Unawezaje kula mizizi? Twende, mimi nitakununulia chakula. Mimi siwezi kabisa. Ni lazima niweze kupata chakula kizuri, kitamu, ndipo niweze kuelewa zaidi darasani. Miogo utaelewa kweli?
Mbona ni chakula na kimenikuza mimi mpaka hapa nilipofika, na sijawahi kufa wala kuzurika. Wewe nenda tu kale, nashukuru. Na nikutakie mlo mwema.
Sasa nataka unisikilize Meda. Yule Songombingo kichwa cha mwenda wazimu hawezi kutuacha. Tayari ameshajua ni wapi ambapo tunapokaa. Nitakuomba uweze kufanya kitu kimoja, uweze kumtafuta yule na kuweza kuongea naye ili asiwe anarudi pale nyumbani kwangu kuja kusumbua. Hakunibebesha mimba mimi na wala sina mtoto wake. Sihitaji usumbufu kabisa, na naamini wewe Meda ndio utakayeweza kulimaliza hili. Ongea na mtu wako, elekezaneni yale mnayotaka kuelekeza. Mimi sitaki usumbufu.
Kwanza mjomba, nikuombe urekebishe kauli. Mimi yule sio mtu wangu. Mimi nimetokana wapi na yeye? Yule mimi nimekutana naye tu kwenye utu uzima. Yule mtoto atabaki kuwa wa kwangu na katika mikono yangu. Anamtaka mtoto amfanyie nini? Anafikiri mtoto ni kumwangalia kama picha? Ni baba gani? Ana kazi gani? Au anafikiri mtoto atakuwa anazurura naye hapo nyuma kama begi? Haoni ni msichana mkubwa? Mjomba, mimi sijui unachotaka mimi nifanye, lakini siwezi kabisa kuweza kumkabidhi mtoto wangu yule shetani.
Meda, hiyo jeuri yako itakuja kutusababishia sisi matatizo na ule kibaka mzoefu. Wewe tayari ulishaanguka katika dimbwi la kibaka ambaye amekusababishia matatizo mpaka huko hapa. Unataka na mimi mjomba wako aning'ong'ochoe nife? Ndicho unachokitaka? Mimi bwana, nimeshakuwa mtu mzima, sitaki presha wala kusumbuana na mtu yoyote. Nataka kuweza kuishi kwa amani. Kwa hiyo ndio maana ninasema tafadhali zungumza na yule mtu wako muweze kuelewana, na umwambie sitaki kumwona pale nyumbani kwangu.
Sawa mjomba, maadamu umesema nakusumbua na nakuja pale nyumbani kwako na wewe hutaki afike hapo, unaweza kumpigia simu na nitakuelekeza ni wapi ambapo tunaweza kukutania, nikapata kuongea naye. Lakini mimi kumkabidhi mtoto wangu ule shetani siwezi mjomba, nilishavuka huko. Ni afadhali ule mtoto wangu akateseka na mimi mpaka tukapata njia ya kutokea, lakini sio baba Jina, na siwezi kuruhusu hiyo hali hata kidogo. Dada yangu, nimekuja kukuomba msamaha. Naona kwa kiasi gani ulikasirika mpaka umeenda kumweleza mama yale ninayoyafanya na nini, yanaonekana amekukera. Lakini nikwambie kitu kimoja dada yangu, yule baba Bozongo yule wala hata siwasiliani naye. Sina mawasiliano naye, hana mawasiliano na mimi. Mimi nakutana naye tu kwenye vibanda vya chipsi na nimeshamwambia akae mbali na mimi. Sioni faida ya sisi kuendelea kugombana kwa mtu ambaye hana manufaa kwangu. Dada yangu, lakini nilikuwa na ombi moja kutoka kwako. Una mpango gani na maisha yangu dada yangu? Au ndo umenileta tena kuja kuwa kijakazi? Mage, mimi nilishakusamehe kitambo kirefu. Nilikuwa nataka tu uweze kufungua macho yako na kuweza kuona huu mji ni tofauti na kule kijijini. Kama umeshaliona hilo na mama ameongea na wewe na wewe ukaona kwamba ni sahihi, nafurahi kusikia hivyo. Kuhusiana na wewe mdogo wangu, nataka uweze kuuza katika lile duka ambalo nimekukabidhi. Ukiweza kuirudisha pesa yangu hata nusu, lile duka litakuwa la kwako na utaweza kusimamia kila kitu na wala sitokuingilia. Dada yangu, unasema kweli? Mimi niwe mmiliki wa duka, yaani mama mwenye duka? Dada yangu, nakwambia tena, mimi nitapiga biashara, nitapayuka kama mbayuwayu. Nakwambia nitaongea mpaka kichwa kikae chini, miguu ikae juu. Mimi kupatiwa duka dadangu, umaskini bye bye. Yaani hapo kijijini kwenyewe nitakuwa nimesema bye bye. Yaani leo umeongea jambo la maana dadangu. Lakini sasa mpaka nirudishe hiyo pesa nitawezaje kujikimu mimi mwenyewe? Naelewa kwamba una mahitaji mbalimbali kama mtoto wa kike.
Nitakuwa na kusapoti hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka pale tutakapoweza kurejesha pesa iliyoingia pale dukani. Mdogo wangu, naamini ya kwamba hutoniangusha. Nimekuamini na ndio maana nimewaleta familia yangu kwa sababu nawaamini. Na mimi hicho nilichokuahidi ni lazima nitakitekeleza kama kilivyoahidiwa, na nitakwenda kufungua sehemu nyingine. Kwa hiyo pambana mdogo wangu.
Malaika wangu, malaika wa moyo wangu, malaika wa mtima wangu, niambie unataka nini mama? Unataka nikuandalie nini katika sikukuu ya wapendanao? Lakini pia unataka nifanye nini ambacho kitakufurahisha? Chochote utakachokisema mimi niko tayari kuweza kukitekeleza. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Nalala na nimesika. Yote hii ni kwa sababu yako Melinda. Lini utaniita mpenzi?
Sijui niseme nini, lakini kiukweli yaani hata naishiwa maneno. Na nashukuru kwa upendo, lakini nadhani unanielewa. Naomba unipatie nafasi niendelee kujenga na mimi upendo ndani ya moyo wangu. Unajua, ulisimama kama bosi wangu. Tunaweza kuanzia hapa tulipo, na najua huko baadaye basi tunaweza kufika mbali zaidi ya hapa tulipo.
Unaweza kusema chochote kile. Nashukuru sana kwa kunikubalia pia kuja katika dina yangu niliyokualika. Nashukuru mpenzi. Najua ipo siku utanyanyua kinywa chako na kuniita mpenzi wako. Najua ipo siku utaniona kama mume wako mtarajiwa. Na hiyo siku sijui itakuwaje kwangu. Sijui nitalala usingizi gani. Ni mang'amla ama usingizi uliopitiliza. Nataka utambue kitu kimoja. Nakupenda sana Melinda.
Bina, siwezi kukuambia kwamba nakupenda kwa sasa, nitakuwa nakudanganya. Ndio maana nikasema kwamba niache niendelee kutengeneza, niache niendelee kukubali uhalisia ambao uko sasa hivi. Nilikuwa nakuchukulia kama bosi wangu. Niache kwanza niweze kuweka hayo yote chini na kuweza kuanza safari pamoja. Usinifikirie vibaya, upendo wangu kwako uko pale pale. Tafadhali nakuomba unipatie nafasi na kunipeleka taratibu mpaka nitakapoanguka na mimi mpenzi. Unagonga mlango kama nani? Mbona unagonga kama unatudai? Una shida gani wewe kibwengo? Umekuja kutafuta uchokozi eh? Hivi wewe chawa, ulisahau kwamba mimi nilishawahi kukaa hapa? Au kwa sababu mwenzako amewekwa hapa kutokana na cheo alichopatiwa kwa ajili ya mapenzi, amelala na bosi ndipo aweze kupata kazi, Aweze kupandishwa cheo. Anafurahia mimi kuweza kufukuzwa kazi wakati yeye mwenyewe iko njiani. Au unajidanganya kwamba Bina anaweza kumuoa? Wachafu wakubwa nyinyi. Mnashia mwanaume? Yaani ametoka kwako na bado anaenda kwa rafiki yako. Alafu mnaitana warafiki, sio wanafiki wakubwa nyinyi. Muangalie huyu fungu la kukosa. Unataka nikuharibu hiyo sura? Unafikiri nakuogopa? Ndugu yangu, uliachwa, ulikataliwa, yani wewe hata nyota una. Bora hata mimi nilikuwa karibu na huyo Bina. Wewe uliwahi kuwa naye karibu? Ulikuwa unalazimisha. Yaani mpaka kumfanyia mwenzako visa ni Bina, yani unalazimisha kupendwa na Bina. Kwa taarifa yako, penzi lipo hai la Bina na Melinda. Nenda kajiue, kajigaragaze, kajinyonge. Na ndoa tunayo, tunatamba nayo, na huna lolote la kufanya. Mtu kapitishwa mpaka ngazi za juu za mama mkwe. Hivyo ni msichana wa namna gani? Unawezaje kufurahia mwenzako akiwa amechukua boyfriend wako? Yaani unajiona kabisa, yani wewe sasa una akili timamu. Au hamnazo wewe? Au kichwa kimetikisika? Yaani mwanaume uliyelala naye wewe anaenda kulala na rafiki yako, alafu mnajidai ni marafiki? Au njaa ndio inayokuweka katika huu urafiki? Kwa sababu huwezi kuniambia kuna urafiki hapa. Hapa kuna zaidi ya urafiki. Na njaa, mmoja wao anayo hiyo njaa. Na huyo mmoja ni wewe na hakuna mwingine. Kwani shida yako wewe ni nini? Unachokitaka hapa ni nini? Eh? Unachotaka ni nini wewe? Kurumbembe. Unakuja nyumbani kwa watu unakuja kupiga kelele. Kwanza nani amekwambia unyanyue mdomo? Eti wewe maskini wa kutupwa.
Unajidai ulikuwa na pesa. Ulikuwa na pesa ukaenda kukaa kwenye chumba kimoja wewe kama njiti ya kiberiti. Umeenda kukaa kama kwenye boksi la kiberiti, unajidai umekaa kwenye nyumba. Umedoda wivu tu ndio ambao unakutawala. Na kichwa chako kimekaa kama vile mdudu washa. Naona ulikuwa unatafuta sana namna kuweza kuongea na mimi. Nilikuacha mjini. Kilichokufanya uje unifuate kijijini ni nini? Ni mtoto gani unayemuulizia? Unayepiga kelele kama uliweza kusimama kama baba kweli? Unaniona haya maisha ambayo nipo huku kijijini? Wewe ndiye uliyenifikisha hapa nilipo. Sasa niambie Walter, unataka nini kutoka kwangu?
Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Naelewa juhudi ambazo ulizozifanya kwa binti yetu, lakini unajua mimi ni baba na siwezi kumwacha mwanangu akaenda hivi tu, hata kama sina chochote. Mtoto anatakiwa kumjua baba yake wa kweli ni nani. Nisamehe kwa yale ambayo uliopitia, lakini tayari ulishanifunga. Nilikaa kifungoni, niliteseka na wala hukujali hata kuja kuniangalia. Sisi ni wazazi Meda, tuna binti mzuri sana, tusiharibu huo uhusiano.
Ni uhusiano gani huo unaoongelea? Wa nani na nani? Mimi na wewe tulikuwa na uhusiano kutokea lini? Mbona sikumbuki? Nilikuonea huruma katika kipindi hiko na kuamua kukusaidia. Nilikubeba nikidhani kwamba umebadilika Walter. Nilikutorosha kijijini baada ya kujua kwamba wananchi wanataka kukuua, lakini hukuona thamani yangu. Ulinidharau. Ulikuja ukafanya vile unavyotaka, ukaniibia, ukaamua kumpa presha mume wangu na kumuua. Leo unataka tutengeneze mahusiano. Ni mahusiano gani hayo unayozungumzia? Eti ni mahusiano gani? Unamtaka binti yako umfanyeje? Umle nyama? Unafikiria kwamba analiwa nyama?
Nisamehe sana, kama ningeweza kuzirudisha alama za nyakati nyuma, kiukweli ningerudisha yale yote yaliyotokea. Sikatai, kweli ulinisaidia na nikachukulia msaada ambao uliokuwa unanipatia kama ilikuwa ni lazima niweze kupata. Natambua makosa yangu na sitaki kuweza kukusukuma sana katika hilo, kwa sababu najua bado una hasira, lakini kwako nilikuwa na ombi moja tu, uweze kunitambulisha kwa mtoto, niweze kuwa basi hata anamuona, anaweza kubaki na wewe, mkakaa mkafanya chochote mnachokitaka, lakini anitambue mimi kama baba.
Unataka kuwa baba? Umejisikia sasa unaweza kuwa baba. Baba anakwenda kutafuta ada ya mwanaye. Hebu niambie, una shilingi ngapi? Mtoto analipa milioni 2 shule. Una chochote mfukoni kwako niweze kukipeleka shule?
Natoa wapi Meda? Wewe unajua hali yangu. Tafadhali, nataka tu mtoto aweze kunifahamu na sio vinginevyo.
Nisikilize nikwambie wewe baba Jina, nenda katafute pesa. Kama mimi nilivyohangaika kwa kipindi chote hicho nilichokuwa nahangaika, nikawa namlipia mtoto wako shule ada na kumtunza, ndivyo utakavyohangaika wewe kurudisha zile pesa ambazo mimi nilitumia. Wewe si baba? Siku utakapopata pesa, sio pesa kibaba, nataka pesa ya maana. Utaiba, utanyonga, utaua, utakapopata mimi sijui. Ukishapata hiyo pesa, njoo hapa niambie nimepata pesa, nipeleke kwa mwanangu. Baba Marco, lakini kwa nini unakataa kunisaidia? Yaani wanawake watakuja kunitoboa macho na huko polisi hali yangu itakuwa mbaya. Baba Marco, nisaidie mume wangu. Najua sasa hivi una pesa, najua sasa hivi una mavumba, manukato unayo. Kwani unaninyanyasa kiasi hiki Baba Marco? Kama ni msamaha mume wangu, mimi nimeshaomba, msiniache katika hili tatizo mwenyewe, kwa sababu hii pesa tulikula wote kwa kuweza kushirikiana jamani, hapa nyumbani.
Mwanamke, mimi siwezi kutoa pesa yangu kuweza kukupa ukalipe madeni. Hiyo pesa tulikula wapi? Ni chakula gani ambacho tulikuwa tunakula hapa? Na kama ni biashara, ni biashara gani ambayo ulikuwa unaifanya ya maana zaidi ya hii biashara ambayo nakuonaga nayo Januari mpaka Disemba? Mama Marco, unajidai wewe ni mwanamke mjanja sana. Sasa kwa taarifa yako, ungekuwa na uhusiano mzuri na mwanao, sasa hivi labda yeye angekuwa anakusaidia. Hmm? Yes, Kibiriti Ngoma, ungekuwa na uhusiano naye mzuri.
Kwa hiyo Baba Marco, unataka kuniambia kwamba Kibiriti Ngoma sasa hivi mambo yake ni mazuri? Yaani ni mazuri hata akumbuki familia yake? Au Baba Marco unatumiwaga unakaa nayo mwenyewe? Baba Marco, Tafadhali naomba umpigie mwanangu. Mimi ni mzazi wake tu, ni mama yake, na hivyo nilivyokuwa namfanyia ni ili yeye aweze kuwa na akili na aweze kujisimamia, lakini sio kwamba nilikuwa namnyanyasa. Mbona hata Marco namfanyia vituko namna hiyo, lakini hajawahi kuniacha.
Unaona namna ambavyo mtu akikwambia mtu ana pesa, namna unavyotetemeka na namna ambavyo unavyohangaika. Lakini katika upendo wa mama kwa watoto hakuna. Unachotaka ni pesa tu. Wewe ukishapata pesa basi huna habari na mtu mwingine. Mama yako inabidi ubadilike. Umewapitisha watoto katika shida kubwa. Tena Kiberiti Ngoma amepitia shida kubwa. Wakati mwingine ulikuwa unamfungia mpaka hapo nje ujali, analala nje mtoto, na wewe unalala ndani, tena unapata usingizi kabisa.
Baba Marco, hayo ni mambo yalishapita. Nilikuwa nataka kumfundisha awe na roho ngumu, kwa sababu mwanamke ukiwa na roho nyepesi nyepesi huku duniani watakuendesha vile wanavyotaka, na ungekuta ameshatuletea hata mjukuu hapa. Kwani ana umetoka wapi? Usiniambie tena umetoka kwenda kuvuta yale manani yako, au umetoka kwenda kununua sasa uje uvutie huku ndani. Hivi nikuulize Adelaida, kwa nini unanichukulia mimi kama mlevi au mvuta bangi? Jamani, siruhusiwi hata kutoka nje kwenda kutembea. Natakiwa tu nikae huku ndani kana kwamba mtu aliyepoteza akili au haelewi vizuri, fahamu zake haziko vizuri. Hebu jamani, kukaa na mimi hakumaanishi kwamba unichukulie mimi kama mtumwa. Mimi sio mtumwa. Naelewa kila kitu ninachokifanya. Unataka kujua nimetoka wapi? Nimetoka kwa Melinda. Ana, usije ukakuta umeenda kuniharibia huko. Manake mimi na wewe wote tukikosa kazi, nani ataweza kulipia hiki kibanda ambacho tunachokaa? Si tutatimuliwa? Utaenda wapi? Una mali pa kwenda? Ana, kabla hujafanya kitu, hebu fikiria kwanza. Wacha kutumia hasira katika kufanya vitu. Fikiria kwa akili yako. Yaani unaenda kumchokoza bosi. Umenyanyua kabisa miguu yako hapa kama kongolima kwenda kumchokoza bosi. Wala sijakutana naye. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho nimeenda kukuharibia. Nilikuwa nimeenda tu nimuone ili nimpe vidonge vyake na akae katika nafasi yake, asijione kwamba alikuwa na akili sana akapata nafasi aliyokuwa nayo. Ni kwamba ameipata kwa sababu ya kiungo cha mwili wake ndicho kilichomfikisha pale alipo. Tofauti na mimi, nilikuwa na akili, niliyafanya yote kwa kutumia akili na sehemu zangu za mwili hazikupata shida hata kidogo, japo nilimpenda Bina.